Ukigusa vazi la Yesu, msiba wako ni mwisho leo. Msiba wako ni mwisho leo. Hayo mateso uliyoyaona hautayaona tena. Biblia inaniambia hao Wafilisti mliowaona leo hamtawaona tena. Hayo magonjwa yaliyowatesa hayatawatesa tena. Haleluya! Akafika mbele za Yesu akagusa vazi. Haleluya! Hii ni imani. Imani katika mazingira magumu. Haleluya! Yairo alivua cheo chake, akasema potelea mbali naenda. Aliiweka imani, akaweka maisha yake rehani. Hii ndiyo imani inayozungumza mchana wa leo. Na huyu mama akasema potelea mbali, hata kama watanipiga mawe, lakini ninayo imani ya kupona. Haleluya! Kanisa linahitaji watu wa namna hii, wanaoweza wakafika sehemu na kusema haijalishi ndugu wataniona vipi, haijalishi wazazi watanitenga, haijalishi ukoo utanitenga, lakini ninalitazamia tumaini kwa Yesu Kristo, mfalme wa falme, yeye asiyeshindwa na jambo lolote, yeye aliyopo kila mahali. Haleluya! Ninatangaza habari za Yesu Kristo mchana wa leo. Yeye ni Mungu mfalme wa amani. Yeye ni mwanaume pekee ambaye kaburi lake liko wazi. Makaburi ya watu mashuhuri yamefunikwa na mifupa imo ndani, lakini kaburi la huyu mfalme Yesu liko wazi hata leo. Ninazungumza habari za mtu ambaye kifo na mauti havikumuweza, na hata alipokuwa anakata roho, Biblia inasema palikuwa na giza tangu saa 6. Maana yake jua liliona aibu likajificha. Biblia inasema wakati anakata roho, pazia la hekalu lilipasuka. Maana yake kila mtu awe na nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Huyu ni mwanaume pekee ambaye kifo chake kilikuwa tofauti na vifo vya watu wengine. Biblia inamtaja kama Mungu mwenye nguvu. Biblia inamtaja kama mshauri wa ajabu. Biblia inamtaja kama mfalme wa wafalme. Biblia inamtaja kama Bwana wa mabwana. Kama unasema amen, sema amen yenye nguvu. Kama unashangilia, shangilia kwa nguvu. Haleluya! Tunapozungumza habari za Yesu Kristo, tunazungumza habari za mtu tofauti kabisa. Maana ukienda kwa wanyama wapole, yeye ni mwana kondoo. Ukienda kwa wanyama wakali, yeye ni simba wa kabila la Yuda. Ukienda kwenye vyakula, yeye ni mkate wa uzima. Ukienda kwenye matunda, yeye ni mzabibu wa kweli. Ukienda kwenye miti, yeye ni mti wa uzima. Ukienda kwenye maji, yeye ni maji ya uzima. Ukienda kwa wafalume, yeye ni mfalume wa wafalume. Haleluya! Ukienda kwa mawe, yeye ni mwamba wa uzima. Haleluya! Piga kelele za shangwe na vigeregere kwa Yesu. Biblia inasema mara baada ya mwanamke kugusa pindo la Yesu, chemichemi ya damu yake ikakatika. Msiba wake ukaisha. Historia ya maisha yake ikabadilika. Lakini cha kushangaza, alipogusa tu pindo la Yesu kule nyumbani kwa Jairo, mtu akafa. Bwana aturumie sana. Maana Biblia inaniambia nguvu zilimtoka Yesu.
Manake zile nguvu zilizokuwa zimemshikilia yule mtoto kule asife ili Yesu aende kumponya zilimtoka Yesu. Ghafla saa ile ile binti wa Yairo akafa. Watu wakaja wanakimbia, wakakutana na msafara wa Yesu, wakamwambia Yairo, yatosha vya kutosha, acha kumsumbua mwalimu, kwani binti yako amekufa. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Biblia inaniambia habari zile zilikuwa ni za kushtukisha, maana yule mwanamke aliyetenda jambo lile alianza kutetemeka, alianza kuogopa, akijua ni jambo gani alilolitenda. Yesu akasimama akawauliza wanafunzi wake, je, ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wakamwambia, tazama makutano wanavyokusonga songa, tutajuaje ni nani aliyekugusa? Mbona watu wengi wanakugusa hapa? Lakini Yesu akasema, no, yuko mtu amenigusa mguso wa tofauti. Nimekuwa na makutano haya tangu ng'ambo ya Galilaya, watu wamenigusa, lakini huu mguso ni wa tofauti. Uko mguso wa imani umenigusa. Ndiyo maana nimekuja nitangaze mchana wa leo, upo mguso wa imani unaweza ukaufanya na Yesu akabadilisha historia ya maisha yako. Mama alichukua hatua ya kugusa kwa mguso wa imani, na Yesu akagundua ni kweli nimeguswa. Haleluya! Na alipokuwa akiuliza, mama aliogopa sana. Biblia inaniambia akaenda kujisalimisha mbele za Yesu, akapiga magoti, akamweleza kila kitu kilichotokea. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya binti, enenda zako na msiba wako kwishine. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Yesu akamgeukia Yairo. Wakati huo Yairo anatetemeka, anaogopa sana. Anasema, kama kuyakanyaga nimeyakanyaga, nimeshajichonganisha kwa Mafarisayo, nitaonekana vipi kwa kitendo hiki nilichokifanya? Nimeriski maisha yangu, lakini bado binti amekufa. Yesu akaiona nafsi ya Yairo jinsi inavyohuzunika, jinsi inavyotabika. Akamwambia Yairo, jipe moyo, unitumainie mimi, uwe na imani, binti yako hajafa bali amelala. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hata mchana wa leo Yesu yuko mahali hapa, anaijua shida iliyokutesa kwa muda mrefu. Yako mambo unayaona ni kama yamekufa, lakini Bwana anasema jipe moyo, hayo yamelala yatainuka kwa jina la Yesu. Kama ipo ndoa uliyokuwa unaiona imekufa, leo itainuka kwa jina la Yesu. Kama ipo biashara uliyokuwa unaiona imekufa, leo itainuka kwa jina la Yesu. Kama iko afya iliyokuwa inatetereka, leo itaimarika kwa jina la Yesu. Maana mfalme wa wafalme yuko mahali hapa. Punga mkono, sema amen. Punga mkono, sema amen. Piga makofi na vigeregere kwa mfalme Yesu. Haleluya. Hii ni jioni ya matumaini kwenye maisha yako. Yeye Bwana wa mabwana yuko mahali hapa. Jehova Rafa yuko mahali hapa. Yeye aliyekuwa Galilaya akiponya viwete yuko mahali hapa jioni ya leo. Biblia inaniambia walikuja watu wakileta taarifa mbaya mbele za Yesu, lakini Yesu hakukubaliana na taarifa ile. Akawaambia, binti hajafa bali amelala. Wakaanza kucheka kwa kubeza, lakini Yesu akaona hawa watu hawana imani. Alipowatazama wanafunzi wake akaona wenye imani ni kama watatu tu.
Alipotazama makutano hakuona mwenye imani. Ndipo Biblia inaniambia akamchukua Petro, Yohana na Yakobo, akamchukua Yairo, akamchukua na mke wa Yairo, wakaongozana. Wengine akawaambia kaeni hapa, mtajifunza baadaye, mtakuja kunishukuru baadaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda mpaka nyumbani kwa Yairo. Haleluya. Walipofika nyumbani kulikuwa na watu wanaomboleza wengi, na kwa taratibu za Wayahudi, yani mtu akifa ni walikuwa wanaomboleza, na kulikuwepo na watu ambao walikuwa wanachukulia advantage, yani wanakuja kwenye msiba wanalia. Wanalia, wakishalia sana wale ambao wamefiwa wanawapa chochote kitu. Kwa kulikuwa na watu kama wanakodiwa kwa ajili ya kulia. Kwa hiyo waliposikia kwamba binti wa Jairo amekufa, wakasogea pale nyumbani wakalianzisha. Watu wakaanza kulia wanavyolia. Wakajua hii ni fursa, leo kuna pesa hapa, tutalipwa kwa kulialia hapa, kwa kulia msibani. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini Yesu alipofika mahali pale akaona hii sio fursa ya waliaji, bali ni fursa yangu kuonyesha uungu wangu, kuonyesha ukuu wangu. Biblia inaniambia akaingia ndani chumbani walipokuwa wamemlaza binti yule. Haleluya. Alipofika mahali pale akamtazama binti, akamshika mkono, akamwambia Talitha kum, yani binti simama inuka.